Nawasalimuni nyote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wa Kristo, tunayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa ukarimu wake wote aliyotutendea. Yeye ndiye aliyetujalia kusanyika pamoja tena siku hii ya kwanza ya juma. Siku ya kwanza ya juma ni siku ya kuifurahia sana, tena ikiwezekana kuliko hata siku nyingine zote. Na ndio maana siku ya kwanza ya juma kwa wengine kuwa ni siku nzito sana. Ni siku watu wasioitamani, siku watu wasioipenda, kwa sababu kuna mambo yao mengine wanashindwa kuyafanya, yanakuwa yamezuiliwa na siku ya kwanza ya juma. Siku ya kwanza ya juma duniani kote sio siku ya kufanya kazi, ni siku ya kusherekea ushindi kwa ajili ya wale wote waliovutwa na Bwana wetu Yesu Kristo ili wapate huo uzima wa milele. Tumetoka sasa hivi kumuimbia Mungu. Tumetoka kumsikia Mungu akisema kupitia nyimbo kwamba wale wote waliokana nafsi zao na kuyaacha ya dunia watapewa huo uzima. Bwana apewe sifa. Tunaendelea na ujumbe wetu ambao tumekuwa tukimsikiliza Mungu wetu wa mbinguni akituasa siku zote tupate kutafakari namna gani tunaweza kwenda kuingia mbinguni. Kwa kuwa tunaishi bado katika dunia hii ya dhambi, na tunaishi katika mwili huu ulio dhaifu, mwili wenye kutamani, mwili ulio na uvivu, mwili wenye kujisahau, mwili wenye kuchoka, mwili wenye kufa. Hakika uwezekano wa kumkosea Mungu ni mkubwa, uwezekano wa kukata tamaa ni mkubwa, uwezekano wa kushindwa ni mkubwa. Kwa hiyo tunaendelea kumsihi Mungu apate kututia nguvu, apate kututia moyo, ili kusudi yale ambayo yanatushinda tupate kuyaweza katika Kristo. Okay? Na sisi tupate kujiuliza wakati wote, roho yangu itakuwa wapi siku ya mwisho? Hichi ndicho ambacho tunachokwenda kukitafakari na tunachokwenda kukiishi katika siku hii ya leo, siku ya kwanza ya juma. Na tunapotoka hapa, twende tukajiulize, roho yangu itakuwa wapi siku ya mwisho? Ujumbe wetu wa leo unatoka katika kitabu cha Mhubiri sura ya 12 aya ya kwanza mpaka ya pili. Neno la Mungu linasema, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala hazijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla kurudi mawingu baada ya mvua, kabla hazijatiwa giza mwezi na nyota na jua havijatiwa giza. Wewe umkumbuke Mungu wako. Na tutaka tumkumbuke Mungu wetu. Mhubiri hapa anatukumbusha kwamba tunapokuwa na nguvu, tunapokuwa na akili timamu, tunapokuwepo na utimamu wa mwili na akili, anasema huu ndio wakati wa kumtafuta Mungu. Huo ndio wakati wa kumkumbuka Muumba wetu. Huo ndio wakati wa kujisumbua. Huo wakati ndio wa kufanya utafiti. Twende tukafanye utafiti wa kutosha. Mungu anatafutwa kwa jinsi gani? Mungu anaheshimiwa kwa namna gani? Tunamwendea Mungu kwa jinsi gani? Ili kusudi tusije tukaja kujikuta tunaingiwa na hofu kubwa isiyokuwa na sababu wakati ule ambapo umeitwa siku ambayo nuru itatiwa giza, siku ambayo jua litatiwa giza, siku ambayo mwezi utatiwa giza, siku ambayo nyota itatiwa giza. Natukumbusha sema, naposoma mstari huu wa kwanza, sema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Manake anatuambia kwamba katika kipindi hiki cha ujana wako, katika kipindi ulichokuwa na nguvu, ni kipindi ambacho wewe ni kijana. Ndio kipindi ambacho jua linawaka, ndio kipindi ambacho mwezi unang'aa, ndio kipindi ambacho nyota inang'aa. Hichi kipindi anakuambia usikitumie vibaya, usikitumie vibaya. Hakikisha kwamba kipindi hicho unakitumia vizuri, kwa sababu una nguvu. Na ndio maana Mungu amezungumza kuhusu vijana, amezungumza kuhusu wazee. Akawaambia mahali fulani akasema, naongea na nyie vijana kwa sababu mna nguvu, naongea na nyie wazee kwa sababu mna hekima. Hajasema kwa ajili ya watoto, alisema kwa ajili ya watoto kwa sababu watoto wamekwisha samehewa, watoto wamekwisha hakikishiwa uzima wa milele bila sababu. Ni kusudi lake tu. Amesema watoto wadogo muache waje kwangu, wala msiwazuie, Kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wa kwao, mimi nimewakaribisha. Kwa hiyo wao wana msamaha wa moja kwa moja. Anazungumza na vijana. Soma katika kitabu cha Mwanzo kule, amesema mahali fulani akasema kwa sababu mwanadamu ameanza kufanya dhambi, ameanza kufanya dhambi tangu ujana wake, tangu ujana wake. Hicho kipindi ambacho anakizungumza hapa, umtafute muumba wako tangu kipindi hicho, kipindi hicho ambacho una nguvu, kipindi hicho ambacho akili yako inafanya kazi, kipindi hicho ambacho macho yako yanaona vizuri, ili kusudi uweze kusoma maandiko vizuri, kipindi hicho ambacho masikio yako yanasikia vizuri, wala hayapati tabu, wala hayapati tabu. Kipindi hicho ambacho unaweza kutoka mahali na kwenda mahali pengine, ukatoka nyumbani kwako ukaja kanisani. Kipindi ambacho Mungu anataka wewe mtafute muumba wako siku hizo, sababu anajua utakuja wakati ambao sio mzuri kwako. Utakuja wakati ambao sio mzuri kwako, kwa sababu amesema kipindi hicho tutakapokuja kuendelea kusoma kitabu hichi, mistari inayoendelea tutaona, kwa sababu kuna kipindi kinakuja mwanadamu ataikosa furaha, mwanadamu ataikosa amani, mwanadamu hata tamani tena kuishi katika mwili huu. Kwa hiyo anatutaka tuweke akiba, tuweke akiba kwa ajili ya siku hizo ambazo zimeitwa ni mbaya. Kuna siku zinakuja ni mbaya kabisa, wala mtu hutataka, hutatamani kuendelea kuishi. Lakini tunaona watu ambao hawakumtafuta Mungu katika kipindi cha ujana, katika kipindi ambacho walikuwa na nguvu, unaweza ukashuhudia mtu anakuwa na hofu isiyokuwa na sababu. Wahi kumshuhudia mtu mmoja muda wote anafukuza fukuza, anambia tokeni hapa. Unamuuliza mzee, wakina nani hao unawaambia toka? Akasema si hawa watu wanataka kuniua hapa. Na panga analo. Ukiangalia huoni mtu yoyote, lakini yeye anawafukuza, anawafukuza. Na panga anasema wakija hapa mimi nawakatakata. Wako wapi sasa? Mbona sema wamepita hivi? Wamepita hivi. Wananitafuta mimi, umefanya nini? Anasema wananitafuta tu. Wananitafuta tu. Ukimwangalia na umri wake unajua kwamba huyu mzee akili zimekushaondoka, ufahamu umekushaondoka. Sasa ni wakati wa giza, anaona vitu ambavyo visivyoonekana, anawaona watu ambao hawapo, lakini yeye kwa kuwa ana hofu anahisi wanamtafuta ili wapate kumwangamiza. Lakini tunagundua kwamba hofu hii inakuja na hali ya kujihami inakuja kwa sababu bado anaendelea, anatamani kuendelea kuishi, hajaandaa mahali ambako pengine siku moja roho yake ingekuja kukaa. Na kama angekuwa ameandaa mahali ambapo roho yake itakuja kukaa, pengine asingeweza kuwa na wasiwasi wa kuamua kuishi na panga. Mahali popote anapokuwepo anakaa na panga, kwa sababu anaogopa huko atakapokwenda anakwenda wapi, hakuwahi kuandaa mahali popote. Ni mtu ambaye wakati fulani unaweza ukamletea ukamwambia mzee, chukua jogoo huyu, chinja, upike ule supu. Hawezi, pamoja na kwamba anafikiri kwamba akiwa na panga lake anaweza kujihami na kujilinda. Hawezi, hawezi. Lakini anafikiri anaweza kumkata mtu atakaye kuja kumzuru. Hizi ndio siku mbaya ambazo Mungu anasema zinakuja, zinakuja kwako wewe Mkristo, zinakuja kwangu mimi. Ni wakati sasa wa kuandaa mahali pa kwenda kukaa siku ya kuondoka hapa duniani, kwa sababu hiyo siku itafika. Huo mwisho upo, huo mwisho upo, upo. Tunajua kwamba mwanadamu anazaliwa. Tunajua kwamba mwanadamu anaishi, anafika mahali anakuwa kijana, anang'aa kipindi hicho, anapendeza, anavutia kipindi hicho, anapenda kuvaa vizuri kipindi hicho. Tunajua unafika wakati sasa, unafika wakati nguvu zinakwisha, uzuri unakwisha, kung'aa kunakwisha, kupendeza kunakwisha. Hata ukivaa nguo nzuri namna gani haionyeshi kama ni nguo nzuri, kwa sababu ya wewe jinsi ulivyo. Umefika mahali ambapo nguvu zimekwisha sasa. Ile jua na mwezi na nyota vilipokuwa vijatiwa giza vimeondoka, kwa sababu sasa unafifia. Na ndio maana leo hii tunaweza kushuhudia watu ambaye hawafikiri sana kuhusu Mungu, utaona wanapigana na mvi. Wako watu wanapigana na mvi. Mimi sipigani nazo. Hata mkiona nanyoa nywele zote zote, ni tabia yangu tangu nikiwa bado mdogo, bado nikiwa kijana, nanyoa nywele. Waulizeni watu wanaonijua kwamba mi huwa nanyoa nywele siku zote tangu zamani. Sio kwa sababu nakimbia mvi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu wanakimbia mvi sasa. Siku zile ambazo zinatajwa hapa zimefika, zimetiwa giza.
Wanakimbia mvi, zipo tu, zimekuja. Hata ukizikimbia zimekuja, huna uwezo wa kuzikimbia, unajikimbia mwenyewe. Tunashuhudia watu wanapigana eti kurudisha ule mng'ao uliokuwepo kwa kushughulika na ngozi. Kwa sababu nini? Mng'ao umekwisha. Sasa wanapambana pambana, wanakwenda kwenda masaluni saluni, wananunua mafuta yanauzwa mpaka shilingi 50,000, shilingi 100,000. Ukimuuliza ni ya nini haya, anakuambia ngozi yangu. Wiki ijayo amekuja na chupa nyingine, unamuuliza ya nini haya, anakuambia ngozi yangu, ngozi yangu. Mwezi ujao amebadilisha, ana chupa 4, 5, 6 kwa mwezi mmoja, amekwisha badilisha badilisha. Anasema hii niliambiwa kwamba itang'arisha ngozi yangu. Wanakwenda kupambania ile nuru ambayo Mungu amesema unapokuwa kijana, kumbuke muumba wako, mtafute muumba wako ukiwa bado una nguvu. Utafika wakati giza litakuja, kila kitu kitafifia, jua litafifia, litatiwa giza, mwezi utatiwa giza, nyota itatiwa giza. Sisi tunawaona leo wanavyojisumbua. Haya masaluni saluni yote yaliyotengenezwa huko ni kwa sababu watu wamejua kwamba kuna watu wanatafuta ile nuru iliyokuwepo wakati wakiwa na miaka 20, miaka 18, 16, kuja 20, 25, watu wanatafuta sura zile zile, kumbe wakati umepita, giza limeanza kuja. Anasema kuna watu wataendelea kuitafuta ile nuru na sisi tutapiga pesa. Bwana apewe sifa. Mungu anasema hapana, hapana. Napigana pigana na ngozi hizo zinakuwa ziko hivyo hivyo. Kwani hatuoni? Si tunaona. Ukimuuliza hichi ni nini, atakwambia hii ni losheni, hii ni losheni. Ni losheni eh? Wiki ijayo inakuja ya rangi nyingine. Hii nayo anasema nayo ni losheni. Kwa ajili ya nini? Ngozi yangu, ngozi yangu, ngozi yangu. Sema wanaitafuta nuru ile ile aliyekuwa nayo wakati akiwa na miaka 16, 18, miaka 20. Kumbe haitarudi tena, haitarudi tena. Mungu anataka tupate kujua kwamba wakati ule ukifika hauwezi kurudi nyuma. Hauwezi kurudi nyuma. Kama ungekuwa unaweza kurudi nyuma, basi tunge switch miaka yetu ikarudi tena pale pale 15, 16, ili tuwe na nguvu vile vile. Ili tuweze kwenda huku na huko vile vile. Ili tuweze kula tunachokitaka vile vile. Sasa hivi tunachagua. Sasa hivi tunachagua. Kuna kingine ukila tumbo litakuuma mpaka ukome. Tunaacha. Kuna wakati unafika maumivu ya unaotembea nayo mwilini hata ukiyatibu hayaishi. Utakula dawa za maumivu usiku, kukikucha maumivu pale pale. Siku zilizo mbaya, siku ambazo nuru imetiwa giza, siku ambazo nyota imetiwa giza, siku ambayo pia wingu limerudi mahali pake. Bwana apewe sifa. Anatutaka tumtafute Mungu sasa, sasa wakati tuna uwezo, ili ufahamu utakapokuja kuchukuliwa, badala ya kuwaona watu wenye nguvu wananijia na kukaa na panga na kuwafukuza fukuza wakati watu wengine hawawaoni, niwaone malaika. Nifike mahali nafurahi mwenyewe. Hata watu wakiniuliza unafurahia nini, niwaambie na waona malaika wa Mungu wanakuja kunitembelea. Bwana apewe sifa. Maana huo wakati utafika. Huo wakati umewakuta kina mzee Ibrahim, wakawaona malaika, wakasema nao, wakala na kunywa pamoja nao. Huo wakati umefika, wakati Isaka anaita wanawe, anamwambia nitafutie, kanifanyie mawindo nije nikubariki. Anapata nafasi hiyo kwa sababu anajua siku zangu sasa zinakwisha. Manake amefika mahali haoni tena. Lakini sasa yeye anatamani kwenda mahali kwa sababu anajua kupo hapo roho yangu itakapokwenda kukaa, nina hakika. Anambia mwanangu, mwanangu Yakobo, njoo, njoo. Sasa nakutuma, nataka nikubariki wewe. Hebu nenda huko porini, chukua upinde wako sijui na mkuki wako, wana jinsi walivyosema kwenye Biblia pale, ukaniwindie, unitengenezee chakula kilicho kitamu, kile nikipendacho mimi, ili nikubariki. Maana siku zangu za kuondoka zimefika, zimekaribia. Angalia sasa mimi ni mzee, hata sioni tena. Hebu fanya haya ili kusudi nikubariki. Ni kwa sababu kuna mahali aliandaa, akijua kabisa hakika kuna mahali ambako nitakwenda kukaa Pema, pazuri, penye raha kuliko sasa. Mungu anatuambia sasa mimi na wewe, anatuambia sasa mimi na wewe, hatutaweza kupigana na mvi tukaziweza, hatutaweza kupigana na ngozi tukaziweza, tutakwenda kupaka kila aina ya mafuta kwa vile vile. Yuko mwanamuziki mmoja huko kwenye nchi za magharibi huko, akajitahidi kutumia pesa nyingi kwa sababu alikuwa nazo, ili kuhakikisha anakuwa vile vile, anakuwa na sura ile ile, anapigana na ngozi, anapigana na mvi. Ukimweka hapa yeye na ndugu zake utafikiri yeye ni mzungu na ndugu zake ndo wa Afrika. Zilipokuja siku zilizokuwa mbaya, kila dawa aliyotumia haikuweza kumsaidia. Ni maumivu mtindo mmoja, asubuhi mpaka jioni maumivu, jioni mpaka kuna kucha ni maumivu, mpaka anatamani atakufa, lakini hana mahali ambako alikokwenda kuandaa. Alikuwa ametengeneza mazingira ya mahali pa kukaa duniani hapa. Kumbe Mungu anaposema kwamba mtafute muumba wako wakati wa ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, anajua kuna wakati ngozi itaharibika, kuna wakati sura itaharibika, kuna wakati utafika mahali hauoni, macho yataharibika, masikio yataharibika. Amesema Mungu. Katika kipindi hicho kila kitu kitakuwa kibaya, huna uwezo wa kukibadilisha kiwe kizuri. Katika Mhubiri sura ile ya 12 mstari wa 4 mpaka wa 7 anasema, na milango kufungwa wakati huo utakapofika, huwezi tena kwenda kutafuta chakula. Anasema na milango kufungwa katika njia kuu, sauti ya kinu itakapokuwa ni ndogo, na mtu kushtuka kwa sauti ya ndege, nao binti za kuimba watapunguzwa, naam wataogopa kilichoinuka, na vitisho vitakuwapo njiani, na mlozi utachanua maua, na panzi yatakuwa ni mzigo mzito, na pilipili hoho itapasuka, maana mtu aiendea nyumba yake ya milele, nao waombolezao watazunguka wazunguka njiani, kabla haijakatika kamba ya fedha, au kuvunjwa bakuli la dhahabu, au mtungi kuvunjika kisimani, au gurudumu kuvunjika kisimani, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia muumba wake. Bwana apewe sifa. Roho yangu itakuwa wapi siku ya mwisho? Ndicho anachokisema hapa. Roho yako itakuwa wapi siku ya mwisho? Haya ndio mambo ambayo Bwana anatuhusia siku ya leo, ili kusudi tujiandae vizuri. Hata wakati huu wa vitisho unaosemwa hapa, angalia Mungu anasema hapa. Anasema na mtu kushtuka kwa sauti ya ndege, siku hizo utashika panga bila sababu. Ukiulizwa la nini wakati wewe huwezi kukata kuni, anasema kuna watu wananitafuta waniue. Watu hao wako hapa sema wamekwenda hivi, nao pia wakirudi watakuja kuniua, ndio maana na wakija mimi nawakatakata. Wakati hata ukipewa jogoo uchinje ule, huwezi. Panga lako unaweza kunyang'anywa, unaweza kunyang'anywa hata na mjukuu wako. Usilitumie. Mungu anasema hata sauti za ndege kwako zitakuwa ni kitisho, ni kitisho. Ndugu zangu wa Kristo, tunaweza kutengeneza siku hiyo isiwe ni ya kitisho. Sasa tunaweza kuifanya. Tunaweza kujihakiki sasa, ili siku hizo zitakapokuja, sisi kwetu tusisumbuke. Huyo panzi asiwe mzigo kama inavyosemwa hapo. Hata milango ya fedha ijapofungwa, amesema hapa, sisi wala tusitaharuki, wala tusisumbuke. Tusisumbuke kwa sababu tumekwisha jiandaa. Hizi siku ni za kuandaa, sio siku za kukimbia kimbia na dunia hii. Alafu zinakwenda kuisha, hakuna ulipoandaa. Hutaweza kujiandaa wakati wa vita ukifika. Maana yake wakati ule unapokuja kwako wewe ni wakati wa vita, wakati wa vita. Hakuna mtu ambaye anakwenda kuandaa silaha, anakwenda kutengeneza silaha kati kati ya vita, hayupo, hayupo. Na ukikuta mtu wa namna hiyo, hivyo vita ameshindwa. Hivyo vita ameshindwa. Mimi na wewe tunatamani kushinda vita, tuandae sasa namna ya kuvishinda vita tangu sasa. Anasema bwana mkubwa hapa, anasema siku hiyo ikifika, sauti ya ndege itakushtua. Hao waliokuwa wanakufurahisha watapunguzwa. Anasema hao binti wa kuimba watapunguzwa. Kwa sababu gani? Anasema namu wataogopa kilichoinuka. Huna kinachovutia tena, huna mvuto tena, huna fedha tena, maana milango ya njia imefungwa, njia zote zimefungwa.
Bwana apewe sifa. Wewe baba, wewe kijana, Mungu anasema, nasema na wewe kijana maana una nguvu. Nasema na wewe mzee maana una hekima. Tafuta mahali roho yako itakapokwenda kukaa siku ya mwisho. Maana kuna siku zinakuja. Siku hizo ndio siku ambazo anasema maana mtu anaiendea nyumba yake ya milele. Huko ambako hautarudi tena ukishakwenda. Tumezoea kwamba kuna siku ya mwisho. Tumezoea kwamba kuna mwisho. Mwisho wa stendi sio mwisho wa mwanadamu. Stendi gari ikifika mwisho inageuka inarudi kuja kuanza tena. Wewe ukifika umefika. Hakuna namna ya kurudi, maana hiyo njia haipo, imefungwa. Anatuasa. Haya ni mausia ya Mungu. Haya ni maonyo ya Mungu. Haya ni mafundisho ya Mungu. Yanatutaka tujihakiki sasa, tukae tukijua kwamba haya anayoyasema yapo, amekwisha yafanya, amekwisha yafanya. Na wakati huo utakapofika utayaona, utayaona. Unataka utayaona, hutaki utayaona. Lakini utakapokuwa umeandaa vema mahala pa kwenda kukaa, utatamani kumwambia Mungu, haya sasa niite nije nikakae pamoja nao. Tumemsikia Mtume Paulo wakati fulani akimwambia Mungu, natamani nije nikae pamoja na wewe. Kuna mtu mmoja alikaa hekaluni pale anaitwa Simeoni. Ukafika wakati akamwambia, sasa bwana, mruhusu mtumishi wako aende kwa amani. Mimi natamani. Namuomba Mungu anijalie ili wakati huo utakapofika nipaone mahali napokwenda kukaa, ni mahali pazuri panaponiita, panaponivutia. Nimwambie Mungu, haya sasa nichukue, maana wakati wangu umefika. Duniani napata tabu, sitaki tena kukaa katika mwili huu, nataka kuja kukaa hapo mahali, maana umeshanionyesha. Bwana apewe sifa. Wewe unatamani, maana ni Mungu anasema na mimi, Mungu anasema na wewe kwamba kuna wakati utakapofika, huo wakati usije kuwa wa kitisho kwako, ukae ukijiuliza, roho yangu itakuwa wapi siku ya mwisho? Roho yako itakuwa wapi siku za mwisho? Kwa sababu wakati huo utakapofika, anasema nao waombolezao watazunguka njiani. Anasema wakati unapopambana, hakikisha unafanya hivyo kabla njia za fedha, kabla kamba ya fedha haijakatika, au kabla ya kuvunjwa kwa bakuli la dhahabu. Kumbe haya mambo anayafanya Mungu mwenyewe, anayafanya Mungu mwenyewe. Anafunga njia zote za kupata fedha. Kama ulikuwepo na vitu vyako vinavyong'aa, Mungu anasema bakuli hilo nitalipasua. Manake anasema bakuli la dhahabu kabla halijavunjwa. Maana katika ulimwengu wa roho kuna kazi zinafanyika, mimi nisizione, wewe usizione, lakini wakati huo utauona, hakika utauona. Mungu anatuambia, anatuasa hapa, anasema tupambane, tupambane. Anasema hata mtungi utavunjika kisimani wakati huo ukifika. Maana hata maji ya kunywa kwako yatakuwa shida, yatakuwa shida. Anasema mtafute muumba wako wakati wa ujana wako. Tafute Mungu wako wakati wa ujana wako. Nasikia nyie vijana mnaokuwa kuwa, Mungu ni wa kutafutwa mapema sana ili ufurahie mwisho wako. Hili ni Biblia. Neno la Mungu linasema wazi wazi. Linaposema kwa mafumbo, Mungu anatufumbulia. Mungu anataka tuelewe kwamba kuna wakati unakuja. Ulikuwa mtoto, sasa umekuwa kijana, sasa unakwenda kuwa mzee. Ukiwa na nguvu usijivune, usijivune. Acha mambo ya kujivuna jivuna. Acha mambo ya dharau dharau. Acha uvivu uvivu. Acha kuendekeza endekeza usingizi. Acha kurudi rudi nyuma. Tafute Mungu katika kipindi hicho. Tafute, kwa sababu atakuokoa siku zako zinapokuja, zinapokwisha hapa duniani. Atakupa furaha wakati ule ukifika, atakupa raha, hutaogopa kamwe. Utamlilia Mungu, utamwambia haya sasa ruhusu mtumishi wako aende kwa amani, kama alivyosema ndugu yetu pale pale hekaluni, kama alivyosema Paulo, natamani kwenda nikakae na baba yangu. Kama alivyosema Isaka, umri wangu sasa umekwisha, nataka niondoke, njoo nikurisishe, lakini kwanza njoo na hiki hapa na hiki hapa. Tunatamani, mimi natamani ufike wakati huo niweze kushuhudia mahali pazuri nilipopatafuta tangu sasa, tangu sasa. Nisiogope kuitwa na Mungu kwenda kukaa pamoja naye. Watu wengi wanaogopa.
Kila mmoja anaogopa. Hata mimi na wewe tunaogopa, lakini tunaweza kutengeneza mazingira ya kuto kuogopa. Tunaweza kutengeneza mazingira ya ujasiri. Nikiwa nimemtumikia Mungu, naogopa kitu gani? Unaogopa nini? Wewe unajua siku zote ulikuwa unamtumikia Mungu wako, hofu inakuja wapi? Lakini ole wako kama ulikuwa umtumikii Mungu. Hiyo siku ikifika utajuta. Utajuta. Kwa sababu mwanadamu ana mwisho wake. Mwanadamu ana mwisho wake. Na mwisho wake unasemwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya 19, anasema kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Ndivyo anavyosema. Yaani wewe hapo, na ndio maana unafika mahali wakati ule ambapo unapambana kununua kila aina mafuta, mnasikia nyie kina mama, ile sura ya vumbi inakuja. Hata ukijipaka malosheni manne vumbi inakuja pale pale. Unashangaa umejipamba pamba pamba, lakini mavumbi yanakuja pale pale, kwa sababu wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Bwana apewe sifa. Hata wewe baba, kuna wakati afadhali si hatujisumbui sumbui sana. Hatujisumbui sumbui sana. Hata nikijipaka mafuta ni usoni tu, kwa sababu uso utapigwa pigwa na upepo. Lakini kina mama anajipaka mwili mzima, unajiuliza sasa mwili umefunika na nguo, mafuta ya nini sasa? Tunapojipaka paka usoni hapa kulainisha ngozi, wewe mwili wote unaupaka paka mafuta, hata saa ya kulala anapaka mafuta, kuchafua chafua shuka. Bwana apewe sifa. Wakati ule ukifika unakuwa vumbi, unaanza kujiona mwenyewe umekuwa vumbi. Yaani vumbi linaanza kuja lenyewe, kwa sababu unaenda kurudia vumbi kule ambako ulitwaliwa, kwa sababu wewe ni mavumbi. Achana na hao watu wanaosema pale pale kaburini kuna mawasiliano pale, kuna mazungumzo pale kati ya malaika watakao kuja pale, na wengine kwenda kule kwenye maziko wanamfundisha hata huyo maiti ili kusudi aweze kuwajibu vizuri hao malaika. Wanamwambia ukiulizwa wewe Mungu wako ni nani umtaje huyu, na mtume wako ni nani umtaje. Ndugu zangu, nikwambie hichi kinachosemwa hapa, mwanadamu alikuwa vumbi kabla hajafanywa mtu. Na Mungu anasema hapa, ukishamaliza zile siku zako alizokupa hapa, kinachofuata unakwenda kuwa vumbi. Lakini mhubiri anatuambia pale roho inamrudia nani? Muumba wake, yeye aliyepulizia kwangu siku ile aliponifanya niwe nafsi hai. Hicho ndio tunakwenda kukipigania sasa. Na Mungu ndicho anachotuambia kwamba tumtafute muumba wetu siku za ujana wetu, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, siku utakayokwenda kushika panga ukiamini kwamba wanaokuja unaweza kupigana nao wakatekate, kumbe huna uwezo wowote, maana ile siku hakuna anayeweza kuzuia wala haizuiliki, maana imekwisha andaliwa tayari, na wale wakuja kukuchukua wapo tayari, tena wana nguvu kuliko yeyote, na ndio maana hata wanaokupenda wataishia kukuzunguka tu. Wanaona unatupatupa miguu hapo, unageuza na macho, wataishia kukuangalia tu, hawana la kufanya. Hata kama uliandaa marafiki 1000, wataishia kukuzunguka tu na kukuangalia. Wengine watakaa huko, watakuwa wanapata taarifa kutoka ndani, hebu tuambieni hali yake ikoje. Mkapigane sasa na huyo aliyekuja, maana huyo ndio mwenye nguvu. Na nyie aliwaandaa na kuwafanya marafiki zenu, na hao walioandaa majeshi yakawalinda. Siku hiyo ikifika, ndugu zangu, hakuna namna, hakuna namna. Kuna ambao walikuwa na mamlaka, siku yake ilipofika, hata wale wakuu ambaye aliwaandaa wa usalama walikuwepo karibu yake, lakini hawakuwa na la kufanya, hawakuwa na la kufanya, hawakuwa na la kufanya. Tena kuna mmoja amewahi kudiriki kusema, alipoambiwa hebu nipeleke nyumbani, akasema mimi sina mamlaka na afya yako. Anasema mimi sina mamlaka, sio kwa shauri lake, kwa sababu anajua wapo wenye mamlaka wamekuja sasa, zamu yao sasa. Kwanza hata siwaoni, wanafanya kazi yao, watamaliza kazi yao, mimi nitarudi nyumbani peke yangu nikiwa nimekuacha. Sasa wewe sio mtu tena, wewe unakwenda kuwa mavumbi. Bwana apewe sifa. Nawaambia na watu wa huko duniani, ninyi mnaojivuna na dunia hii, hakikisheni kwamba siku hiyo ikifika, hata ukirundikiwa kila kitu hapo, kuna wenye nguvu wanakuja. Siku hiyo ni mbaya. Siku hiyo ni mbaya. Kama hukuandaa mahali roho yako inakwenda kukaa, siku hiyo inapokuja hakuna mwenye nguvu anayekulinda atakayekuja kuzuia wenye nguvu watakapokuja. Na ndio maana Mungu anatuasa tangu sasa Tutafute mahali ambapo roho zetu zitakwenda kukaa tunapokwenda kusafisha miili yetu na kuinunulia mafuta ya gharama, na nywele zetu na kuzinunulia mafuta ya gharama, na miili yetu kuivika kwa nguo za gharama. Tujiulize, roho zetu zinakwenda kukaa wapi, ili kusudi tuanze kutafuta sasa. Wakati ule wenye nguvu watakapokuja, mimi nishangilie, niwaambie nichukueni haraka, nipelekeni, kwa kuwa natamani hapo mahali ninapaona. Mungu abariki neno lake.